Na kimbinu haikuwa nzuri sana, na zaidi ambacho nilikuwa nakiona ni uwezo na ufundi wa mtu mmoja mmoja. Yes, uwezo na ufundi wa mtu mmoja mmoja nimeweza kuona. Kuna wachezaji ambao ukiwaona unasema yes, hawa ni aina ya wachezaji ambao wanapandisha thamani ya soka ya wanawake. Yes, kwa mfano Young Africa ukiangalia quality ambayo anao nahodha Amina. Yes, ni quality hali ya juu sana. To me nafikiri ni kiungo bora mimi kuwahi kumuona kwenye soka la wanawake. Amina. Yes. Anafanya vitu vingi vitokee. Kwake mpira umekuwa ni mrahisi mno. Yeah? Yule ni mchezaji ambaye ana quality kubwa sana. Haishangazi kwa nini ni nahodha wa Yanga, lakini pia ni nahodha wa kikosi cha timu ya taifa. Yes. Lakini pia ukienda kwa kikosi cha Simba, of course, quality kama ya Asha Jafari, yeah? Yes, ile ni quality pamoja na mwili wake ambao yuko nao, lakini unaona ana vitu vingi sana kwenye game yake. Sana kasi. She's good kwenye vita mtu mmoja mmoja, unaona yule ana kitu, lakini kwa ujumla pia of course soka ya kina mama inapiga hatua. Yes, lakini bado unaona bado kuna hatua nyingi sana ambazo tunapaswa kuzipiga ama kuzichukua ili kufika huko ambako kila mtu anatamani kuona soka ya wanawake. Nafikiri mechi hii ya leo kulinganisha na dabi pengine ya msimu uliopita. Yes, naona dabi hii ya msimu huu quality yake imezidi kwenda chini kuliko dabi ile ya msimu uliopita. Yes, iko nimekiona kwa sababu sometimes ulikuwa unaona hata vitu vya basics, yani vitu vya kawaida. Yes, pasi ya mita 1, pasi ya mita 2 ilikuwa haifiki, movement ya kawaida tu ya mchezaji kufanya ni vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuviona, lakini mwisho wa siku vilikuwa havionekani. Umeelewa? So overall haikuwa mechi nzuri sana kiufundi na kimbinu. Zaidi ambacho nimekienjoy ni hiyo individual brilliance ya mtu mmoja mmoja ya hao ambao nimeweza kuwataja.
Tuna wachezaji wengi wa kigeni kwenye ligi yetu ya wanawake sasa.
Naam.
Nataka uniambie namna ambavyo wao wameingia, kuna chagizo kwa mechi kubwa kama ya leo na kwa ligi kwa ujumla ya wanawake.
Kawaida. Umeelewa? Kawaida. Kwa mfano, kwenye kikosi cha Young Africa kwenye mechi ambayo walitoka suluhu ya bila kufungana na Mkwawa. Yes, walianza na 9 players ambao ni wa kigeni. Umeelewa? Na Mkwawa kwenye ligi ya wanawake wanashika nafasi ya mwisho. 9 players ambao ni foreign, lakini walishindwa kuwafunga Mkwawa. Of course kwenye football unategemea matokeo kama hayo yanaweza kupatikana, lakini unategemea kitu cha tofauti kwenye timu ambayo imefield kiwanjani 9 foreign players. Leo Young Africans ukiangalia, of course wamekuja na watu wanne, wachezaji wanne ambao ni wazawa. Kwa hiyo wameongeza namba at least kwenye mechi ambayo kwenye kikosi ambacho kilianza mechi dhidi ya Mkwawa. Wanajaribu. Yes, wanajaribu, hatutaki kuwavunja moyo. Unajua soka la wanawake ndo linaanza kupiga hatua kubwa. Umeelewa? Yes, Young Africans wamejaribu kuleta hao foreign kufika kule ambako Simba wamejaribu kufika, ingawa na quality ya Simba na wenyewe unapata wasiwasi. Yes, ilikuwa kule juu sana, lakini ukiangalia quality yao ya msimu huu, technically vile vitu ambavyo kocha anaweza kafanya, lakini pia uwezo wa mtu mmoja mmoja, nao Simba pia wanakupa wasiwasi. Umeelewa? Pongezi utatoa kwa timu kama Fountain. Yes, Fountain wanafanya vizuri, vizuri sana, na wenye season hii nafikiri wana foreign players watano kama kumbu zangu hazijaniangusha. Umeelewa? So kila timu inajaribu kufika kule ambako Simba hatua amezipiga. Ingawa Simba na wenyewe unaona kama wanapiga hatua 10 mbele, wanarudi 20 nyuma, afu wanakaa wanajipongeza. Yes, quality ya Simba Imepungua, to be honest.
Quality Simba imepungua.
Yes, quality ya Simba naona kama imepungua.
Tofauti ya gap la pointi 5 zile zile.
Yeah.
Ukiangalia mbio sasa za ubingwa ni mapema, lakini tayari mnyama yuko pale juu. Ala, Yanga iko nafasi ya 4 kabla mchezo wa leo. Simba goli 35, 36, 37 leo. Kafunga goli 7 tu. Na tazama mbio za ubingwa, ushindani wa hawa wakubwa wawili wa Kariakoo zinabaki na moto wake ile ile, ama mnyama ndo yule?
No, na sio ya mnyama tu. Ukiangalia ligi ya wanawake, ndio maana nasema season hii kuna timu ambazo zimeongezeka. Unajua kwa mfano season iliyopita inaweza ikawa ni Simba na Yanga tu kwa msimu uliopita. Lakini msimu huu una quality ya Fountain Gate, sawa, una quality ya JKT pale. Umeelewa? So haiwezi tu kuwa Simba na Yanga peke yao wanaweza wako kwenye huu ushindani. Kuna hizo timu mbili ambazo zimeongezeka, zimeongeza ule ushindani wa mbio za ubingwa pale juu. So Simba hawana ruhusa ya kurelax kwa sababu wakirelax JKT yuko pale, anaweza kaenda all the way akachukua ubingwa. Fountain wako pale and they have got quality. Umeelewa? Kwa hiyo ni mbio nzuri, ni mbio nzuri, lakini kwa kile ambacho nimekiona kwa Simba Sports hii leo hawajanifurahisha.
Au pengo la Clement au pengo la Opa limeonekana pia kwenye eneo la tatu la uwanja.
Opa ni mchezaji ambaye alikuwa anaongeza kitu kubwa kwenye timu. Sawa. Lakini sasa hapa naongelea overall performance ya kwa sababu Opa ni striker, sio? Lakini unaangalia kwa mfano kwenye mechi ya leo unajiuliza why the like ya Joel, kwa nini, yes, kwa nini ameanzia nje na kwa nini amechukua muda mrefu kiasi kile kuingia kiwanjani? Mtu ambaye alikuwa amechukua nafasi yake unaona hawezi kufikia quality ya Joel. Sawa? So unajiuliza kwa nini Joel amechukua muda mrefu ule kuingia kwenye kikosi. Umeelewa? Ni maswali ambayo pengine mwalimu ndo ana majibu, lakini I was not impressed na quality ya Simba hii leo. Quality ya Yanga si walaumu sana kwa sababu ni timu ambayo inajaribu kujijenga na kuja kwenye level za Simba.
Mchezaji bora mchezo wako kwa mchezo wako nani kwako?
Mchezaji bora Amina. Yes, Amina top top player. Unajua quality ya hali ya juu sana. Yani she the best.
She's the best.
Yeah, she the best. Kabisa.
Asante kwa kulihutubia taifa.
Pamoja, pamoja, pamoja.
Asante sana.